Now, the Senate Committee on Energy, led by Chairman Gideon Moi, was today in Voi in Taita Taveta County to collect views from the public of the local content bill. The bill seeks to ensure that local communities get reasonable benefit from resources that are mined in their regions. The submissions were done at the Augustine College Hall in Voi.
Mi kwangu nataka kuomba kama mhusika, serikali ituelewe, wale wakubwa wetu watuelewe kwamba kila biashara ina changamoto zake. Huu mwaka unaweza tengeneza faida, huu mwaka ukose faida. Sasa utakapo naambia mimi nitoe hiyo plan, niende kwa bank nionyeshe account, fungua account, transactions zangu zote nifanye na bank, wakati mwingine napata shida kwa sababu kuna ile kupata mfadhili pia kwa madini haikui rahisi. Unaenda huku na huku na mwishowe maybe upate usipate.
Pale sehemu ambapo kunatoka waweze kuachiwa kutokana na ile faida itakuwa inatoka kutokana kwa ile rasilimali asilimia 35, ili na wao waweze kujengeka kiuchumi, na kaunti ya eneo hilo pia iweze kuwezeshwa kupewa asilimia 15 kutokana na mgao wa faida ile. Alafu kitakachobakia yule mwekezaji ama investor achukue ile asilimia 50, kwa sababu na yeye pia aweze kujifidia zile gharama zake. Na ninaamini tukifanya hivyo kupitia kwa bunge letu la Senate, tutakuwa tunaboresha Kenya na zile sehemu ambazo zimebakia kiuchumi nyuma zitakuwa zinainuka.
Jambo lingine pia naweza kusema kwamba walifanya ni kuwapatia loans, kufungua kama department fulani. Kama serikali tumesikia kunafunguliwa National Mining Corporation ambayo itakuwa ina handle mambo ya mining. Ningependekeza pengine kufunguliwe ka bank fulani ama ka shirika fulani ka serikali ambako katasaidia locals, wale ambao wako kwa upande wa mining, kwa kuwapatia funding pengine kupitia kwa equipment ama nini, vitu kama hizo. Ndio hata unakuta hizi makampuni zitoka nje zikija hapa, hiyo local content haitakuwa na shida kwa sababu tutapata community ambayo ina uwezo.
Hii ni mambo ya kawi, vile nilisema ni uchimbaji. Tunataka mwana biashara wa Mkenya ahusishwe katika biashara hizo.